Niwapongeze sana tawi la Lubakaya, linaendelea kutupa sifa Ilala. Kwa nini? Kwa sababu nilikuwa napokea taarifa kwa katibu wangu, amepigiwa simu jana kwamba bado ndio tawi ambalo linaongoza kwa kuingiza wanachama elektroniki Tanzania nzima. Kwa hiyo katibu wake yuko hapa Lubakaya. Tunakushukuru sana mama.
Njoo mbele, njoo mbele. Mpaka kufa. Hapana, ini mbele ya Chama Mapinduzi nitakulinda. Simame. Mapinduzi ni kali, mtoto mdogo, nimepewa jukumu la kukulinda wewe. Hapana, mbele ya Chama Mapinduzi nitakulinda mpaka kufa. CCM oye!
Sasa nimwombe katibu wa wilaya uandalie tawi hili certificate kuonyesha juhudi wanazozifanya, lakini kwa kuwa tumemleta katibu hapa, japo hatukujiandaa, lakini naomba nitoe hata 20,000 kwa nunue sukari.
Mheshimiwa Mwenyekiti, juzi hapa tulisimama kwanza.
CCM oye!
Juzi hapa naomba tukae. Juzi hapa tulikuwa na secretariat tunazunguka katika kata zote 36. Likatoka tamko kwa sababu alinyosha mkono akasema cheti nilichopewa kwenye baraza la jumuiya ya wazazi mbona mpaka leo sijapewa? Ikabidi katibu wa chama akatoa maelekezo akasema tumpatie cheti chake kwa sababu ndio anaongoza nchi nzima, tunambania kwa nini? Sasa mimi nikaona juzi nikapokea tena, yule anayeongoza bado anaendelea kupiga huko. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuombe tumpe nafasi walau waseme anafanyaje, anapataje wanachama ili makatibu wengine wajifunze. Lengo ni kuingiza wanachama. Kwa hiyo ruksa yako mwenyekiti, endelea.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. CCM oye! Uchungu wa mwana UWT safi! Viva vijana! Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kuweza kunipa nafasi hii. Ndugu wanachama, viongozi wa Chama cha Mapinduzi na Jumuiya ya Wazazi UWT na UVCCM, kwa majina wengi mnanijua, nitarudia tena, Rehema Dastan Mlenga, katibu wa wazazi wa Lubakaya. Mimi niweze kusema kwamba ninashirikiana vyema na katibu wangu wa CCM tawi, viongozi wa jumuiya UWT, UVCCM pamoja na mwenyekiti wa chama. Lakini pia sitawasahau wajumbe wangu wa mashina 29 wa Lubakaya ambao wao pia licha ya kuingiza wanachama tunashiriki pia kupinga ukatili. Na msimamishe Kidagaa Mlozi na wajumbe wa serikali za mitaa, naomba msimame kwa heshima ya mwenyekiti awaone. Serikali yangu ya mtaa ya Lubakaya na wajumbe wa mashina ndio wanatuheshimisha sisi jumuiya ya wazazi na Chama cha Mapinduzi tawi la Lubakaya. Kwa hiyo naomba niseme mwenyekiti, kazi yangu mimi na kamati ya utekelezaji kupita nyumba hadi nyumba, kuwashawishi wanachama kujua nini maana ya jumuiya ya wazazi. Kadi maelezo yameandikwa kwenye kadi nyuma, nini maana ya jumuiya ya wazazi, na tunafanya kwa vitendo. Wakati mwingine mimi silali usiku, naingiza wanachama kwenye reja yangu na bado nimeshachukua majina 400, nina 236. Picha bado ninazo nyumbani, kwa hiyo ikifika usiku inabidi niingize. Ninakipenda chama changu cha Mapinduzi, sio siri. Mtu akikitonesha chama changu cha Mapinduzi umenipasua mimi hapa. Kwa hiyo nimshukuru mwenyekiti wangu wa kata ya Zingiziwa Bilaye Mpate Fatma Kondo, kamati ya siasa ya kata ya Zingiziwa, bila kumsahau mwenezi wetu mahiri kabisa Omari Mlewa. Niweze kusema tu, ukiwa katibu, ukijua ufanisi wako wa kazi, shirikiana na wanachama, shirikiana na wajumbe wa mashina, ndio wenye watu wa kwenye mashina. Lakini lingine la kuongeza kwamba nina kamati ya shina kule chini, ndio inanisaidia kujua wanachama. CCM oye! Mwenyekiti oye! Msofe oye! Mimi kwangu ni mwenyekiti wa fursa.
Tumepata mwenyekiti mzuri na tumepata mwenyekiti mwingine wa wazazi kata ya Zingiziwa, Msodoka Maduhu. Asante sana. Sisi kina nani jamaa? Sisi wazazi, sisi kina nani jamaa? Sisi wazazi, taifa linatutegemea, jamii inatutegemea, sisi wazazi. Kidumu Chama cha Mapinduzi!